Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la 11 katika kitabu cha kutafuta marafiki kwa ajili ya Yesu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Kitabu tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2020. Na somo letu la leo linasema kueleza habari za Yesu. Naamini utabarikiwa sana ukipatiwa uchambuzi wa somo la leo na wachungaji katika kipindi cha leo. Na kama ilivyoada, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Tuvako atatupatia ombi la kufungua.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa falme, muumba wa vyote, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza na kukusifu, maana wewe ndiye umetupatia fursa hii ya kupokea baraka ya neno lako. Tunakualika uwe kati yetu, tuongoze, tujue namna ya kushuhudia, ya kueleza habari njema za wokovu. Mbariki mpenzi mtazamaji na kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunapoanza somo letu la leo la 11 kueleza habari za Yesu, kushuhudia maana yake ni nini?
Yes, ma'am. Okay, nadhani ni swali nyeti na tajitahidi nitakavyoweza, lakini nadhani napata msaada wa kichwa cha somo. Amesema ni kueleza habari za Yesu.
Kueleza habari za Yesu.
Kwa hiyo naweza kuanza kusema kushuhudia ni kueleza habari za Yesu. Ila tukitazama fungu la kukariri, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 13 anasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Bwana, jina la Mwana wa Mungu. Mwenyekiti, katika somo la juma hili tunatazama kundi la watu ambao kabla ya hapo walikuwa wana tabia za kidunia, lakini sasa wamebadilishwa. Na katika lile badiliko Yesu anakaa ndani yao.
Amina.
Na kwa sababu Yesu anakaa ndani yao, sasa wanasukumwa kutokea ndani kueleza habari za yale mambo ambayo Yesu anafanya kwao. Ninapata picha kwamba wamebadilika, hawako kama walivyo, hawaelezi sana walivyobadilika, wanaeleza sana Yesu alichofanya kwao. Yaani hawaelezi kwamba jamani, mimi siku hizi ni mtu mzuri, si niko hivi. Wanaeleza kwamba Yesu amenibadilisha hivi, Yesu amenifanya hivi, Yesu amenifanya hivi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, nikijitahidi kujibu swali, kushuhudia ni kueleza habari za Yesu jinsi alivyofanya katika maisha yako. Hata neno lenyewe kushuhudia linavyokaa ni kwamba ni kitu ulichokiona alafu nakielezea.
Ndio.
Kwa hiyo hao wamekutana na Yesu kwa sababu ameingia katika maisha yao, na ndio maana katika fungu kuu anaweka mkazo, ninyi mlioliamini jina la mwana wa Mungu. Na mahala pengine anasema aliye naye mwana nao huo uzima.
Ndio.
Kwa hiyo wana Yesu wamemuona katika maisha yao, wanaenda kueleza yale mambo ambayo amefanya kwao. Na ndiyo maana katika somo letu la juma hili tutaona kwamba kinachokazwa zaidi ni ushuhudiaji ya nguvu ya ushuhudiaji binafsi. Mwandishi anapendekeza kwamba vitu vingine vyote mtu anaweza akavipinga. Naweza ukazungumzia mada fulani akaikosoa, lakini unapoeleza kile alichokufanyia Yesu hakuna anayeweza kupinga. Maana ukisema nilikuwa sioni, lakini kwa sababu ya Yesu naona, hawezi kugeuza macho yasiwe huoni. Hata akiamua kwamba huoni, anaamua tu, anajidanganya. Kwa hiyo Nguvu ya ushuhudiaji hii inatokana na kueleza. Kwanza inatokana na yule mtu kumruhusu Yesu akae ndani yake, lakini pili inatokana na kueleza kile ambacho Yesu amefanya kwao. Na nisome hapa maelezo katika utangulizi. Kushuhudia ni kueleza kile ambacho tunakijua kuhusu Yesu. Ni kuwawezesha wengine kujua kile ambacho Yesu anamaanisha kwetu na kile ambacho Yesu ametutendea. Ukiruka kidogo pale anasema ikiwa ushuhuda wetu kuhusu Yesu unatoka katika moyo uliobadilishwa na neema yake, ambao umechangamshwa na upendo wake na umestaajabishwa na ukweli wake, wengine watavutiwa na jinsi ukweli tunaoamini ulivyobadili maisha yetu. Pale Kristo anapokuwa kiini cha kila fundisho na kila fundisho la Biblia linapoakisi tabia yake, wale tunaojifunza nao maandiko matakatifu wana uwezekano mkubwa wa kulikubali neno lake. Kwa hiyo tunazungumza juu ya kufupisha tena watu ambao wamekutana na Yesu, wamemuona maishani mwao, wanaeleza yale ambayo wameona anafanya na nguvu yake ni kubwa mno.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, unawezaje kujua kigezo kikuu cha ushuhuda wa kweli unaookoa?
Nakushukuru sana mwenyekiti. Ninamshukuru sana Mchungaji Mika kwa namna ambavyo ameingiza mada hii ya leo kwa kueleza maana ya kushuhudia. Na swali lako linanipeleka kwenye ukurasa 126, na ninapouangalia ukurasa ule ninaona mambo, lakini hasa kubwa moja. Hata kichwa kidogo pale, msingi wa ushuhuda wetu ni dhahiri, sio mwingine ni Yesu. Yeye ndiye msingi wa ushuhuda. Kwa namna hiyo, swali linapotafuta kujua kigezo ambacho kinasaidia kutathmini kwamba huu ushuhuda huu ndio wenyewe unaomuinua Mungu, unaomwelekeza mtu katika wokovu, msingi wake yapasa uwe Yesu. Na naisema kwa namna kadhaa. Ninapenda aya zilizochukuliwa katika maandiko, Waefeso sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 10, ambazo nimewahi kuzitumia sana katika mafundisho, lakini pia zilinibariki sana katika miaka mingi ambayo nimejifunza neno la Mungu. Namna ambavyo Mtume Paulo anaeleza kabla ya kumjua Kristo na baada ya kumjua Kristo, uzoefu wake binafsi. Na pia hivi anapoandikia Waefeso anawakumbusha walikotoka na kuwaleta katika kile ambacho Bwana amekwisha kuwatendea. Naam, analieleza hili pia kwa namna ya uzoefu wake binafsi. Kwa ujumla, tulikuwa, tumekuwa. Kabla inatajwa kwenye aya ya 1 hadi ya 3 sura ile ya 2 ya Waefeso, anaposema mlikuwa wafu katika dhambi, mlifuata mfalme wa uwezo wa anga. Anasema tulikuwa watoto wa hasira. Anaeleza uzoefu huo ambao tunapomfahamu Paulo aliyekuwa Sauli, tunakumbuka alichofanya kwa kanisa, alivyolitesa kanisa, alivyokuwa akikamata wanaohubiri habari za Yesu, alivyokuwa akitetea dini ya Kiyahudi kwa hasira. Labda alidhani anafanya vyema, lakini anakiri kwamba hiyo haikuwa kuwa watoto wa Mungu, ilikuwa kuwa watoto wa hasira. Lakini baada ya kukutana na Kristo inakuwaje? Anakisema hapa juu ya ushuhuda wake ambao hicho ndicho msingi wa ushuhuda wake. Anasema rehema zake ni nyingi. Yaani hasemi mambo ya uzuri wake. Hasemei kwamba nimekuwa vizuri mimi. Anasema Mungu ni mwema. Yaani ushuhuda unapomwinua Yesu utainua wengi kuliko ushuhuda unapomwinua mimi au mtu mwanadamu tu ambaye hawezi kuokoa. Hivyo anasema baada ya kukutana na Yesu, anapofikia kwenye ile aya ya 4, aya ya kwanza hadi ya 3, ile historia ambayo sio nzuri sana. Aya ya 4 anapoanza na neno lakini Mungu. Mambo yote yanabadilikia pale. Kuanzia ile hadi ya 10, anaposema rehema zake, mapenzi yake makuu, alivyotuhuisha, Anavyotuokoa, na ndipo anafika kwenye ile aya tunayoipenda sana, aya ya 8, anaposema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Nguvu ya kuokoa inatoka kwa Mungu, ni neema yake. Tunapoiamini, yeye pia ndiye aliyeanzisha hiyo imani ndani yetu, na tunapomwamini tunaokolewa. Na hivyo sehemu hii, nguvu ya ushuhuda au kigezo halisi kinachotupatia kuitambua testimony, ushuhuda ambao umekuwa vizuri, ni ule unaomwinua Yesu, unaonifanya nitambue neema yake kwangu, unaonifanya niikubali ile neema, unaonifanya nibadilishwe na ile neema, na katika kushuhudia huko maisha yangu yadhihirishe matendo. Sasa hii ni ya mwisho. Baada ya yote ya neema kufanyika, tunaokolewa kwa neema, lakini tutahukumiwa kwa matendo. Na hivyo matokeo ya ile neema kufanya kazi ndani yako, ushuhuda dhahiri utaonekana katika matendo, kama isemavyo Waefeso 2 aya ya 10. Matendo ambayo nasema ni kazi ya neema ya Mungu ambayo tunatembea katika hiyo.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, tunajifunza nini kwa Yohana mwanafunzi wa Yesu kulingana na uzoefu binafsi wa badiliko lake?
Asante mwenyekiti. Baada ya kuwa Yesu ameingia katika maisha yetu, tunabadilika sasa, kwa sababu anatawala, anatuwezesha. Biblia ilisema katika Yohana 1:12, nanyi kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tunawezeshwa. Na katika sehemu hii unayoniuliza ni kutoa tu ushuhuda sasa wa ule uwezeshaji. Walikuwepo wanafunzi wa Yesu wawili, mmoja anaitwa Yohana, mwingine anaitwa Yakobo. Wakati fulani walipewa hata jina linaloitwa wana wa ngurumo, na ni kwa sababu walipoomba fadhila ya Wasamaria ili kwamba wapate kupata mahala pa kulala hata kama ni pa chini, walionekana kunyimwa, na Yohana akaona hawa wameonyesha dharau kwa Yesu. Kwa hiyo Yohana akasema tuite moto kama Eliya ushuke kutoka mbinguni wale. Na Yesu akawakemea, akawaambia kwamba yeye, na nafikiri nitamani nipate yale maneno, lakini aliwaambia kwamba Bwana, wataka moto, tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize kama Eliya naye alivyofanya. Yesu akawakemea hao ndugu wote akawakemea hao ndugu na wote waliondoka katika kijiji kile kimya kimya.
Na wote. Yeah.
Njia ya Yesu ni njia ya upendo, sio njia ya mapambano. Moja tunalojifunza hapa mwenyekiti ni kwamba Yohana ambao walikuwa hivyo ndivyo walivyokuwa mwanzoni. Kitu kizuri tunapompokea Yesu tunaingia, anatupokea kama tulivyo, ila anaanza kutubadilisha. Baada ya kuwa wamekaa na Yesu kwa miaka ile miaka kama mitatu, walibadilika sana. Ushahidi mmojawapo ni kwamba Yakobo alikufa kama mfia dini.
Yeah.
Nadhani alikuwa wa kwanza kuuawa.
Ndiyo ya kwanza.
Na kwa maana kwamba alikuwa tayari kuuawa kwa ajili ya Kristo.
Yeah.
Yohana sasa yeye tena hii sasa alibadilisha maneno. Ni upendo, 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 upendo. Nyaraka zake nafikiri kuna maneno kwa uchache 40 yanayozungumza juu ya upendo. Pendaneni kama Bwana alivyowapenda, tusiache kupendana. Ndio maneno yaliyojaa kwa Yohana. Na hata maneno mengine 50 yanayoonekana kuwa yana mzizi wa namna hiyo yapo yanayozungumza juu ya upendo. Badiliko kubwa sana ambalo lilitokea kwa Yakobo na Yohana kwa sababu waliruhusu Yesu akaingia katika maisha yao na akaleta mabadiliko hayo. Moja ya kitu ambacho hapa huenda kinastahili kujadiliwa, mwenyekiti,
Ndiyo Pastor.
Yesu aliwaambia mambo ya Mungu hayaendi kwa mabavu. Umemwomba mtu kitu amekataa, unamshughulikia. Huenda si kazi yetu sasa leo kujadili ile ya Eliya, Lakini aliwaambia hivyo, na baadaye mwandishi akaweka maneno hapa kwa makusudi. Kuna kanuni ukurasa wa 127, kuna kanuni ya milele ya ulimwengu. Ellen White anaitaja vizuri kanuni hii kwa maneno haya: matumizi ya nguvu ni kinyume cha kanuni za serikali ya Mungu. Anapenda kupokea huduma ya upendo pekee, na upendo hauwezi kudaiwa, hauwezi kupatikana kwa nguvu au mamlaka. Upendo unaamshwa na upendo peke yake.
Amina.
Yaani katika mambo ya Mungu, nguvu. Kuna wakati tunatimiza tamaa zetu wenyewe na kuziita kwa jina la Yesu. Yaani ninakukasirikia na kukuadhibu kwa jina la Yesu, lakini kimsingi ni matakwa yangu. Na sijaona mahala ambapo Mungu amefanya hivyo. Unajua hata siri ya watu wa Mungu kuendesha mambo ambayo ndio tunafundishwa hata nyumbani. Mkipishana na mwenzio unajisikia kidogo una akili nakwambia ukitumia kaneno kakali atajirudi. Lakini mara nyingi huwa inaweza kuchochea moto. Moto hauzimwi kwa moto. Eti dawa ya moto ni moto. Sijui nani alisema hiyo. Lakini dawa ya moto sasa hapa sio moto,
Ni maji
Maji.
ni maji. Ndio maana kuna fire na mchanga na tuliza.
na mchanga.
Lakini kahasira kale unaamua, unaamini kwamba nikimkomesha itakuwa. Lakini wengine wamethibitisha kwamba unaweza kuhama kutoka pale anapokuudhi mwenzio. Nimeenda nyumbani sasa kwenye familia, unaenda kwenye chumba cha sala cha faragha, unajifungia, unamsema kwa Mungu, unasema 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 unasema. Ukirudi Mungu atakupa usuli wa tabasamu na Mungu atashughulika naye. Mungu hatamuua ila atamsaidia. Na inawezekana wakati huo mwenye shida sio yeye, huenda ni wewe. Kwa Mungu atakusaidia. Mambo ya Mungu yanapelekwa kwa Mungu.
Amina.
Na hii kanuni inaweza ikaanza katika maisha ya kawaida, katika maisha ya ofisini, katika maisha ya familia, katika maisha ya kanisani. Actually hata kwenye baraza la kanisa ni mabaraza nimegundua. Ngoja nitoe huu mfano tu, sio mbaya. Wakati mwingine kama mchungaji unaweza ukaona mtu ukasema natamani huyu angechaguliwa wewe mzee wa kanisa. Maana mchungaji naye ni binadamu. Niliwahi kufanya hivyo nikiwa kwenye mtaa fulani. Niliona wazee fulani nikasema, Mungu angenipatia hawa ningefurahi sana, lakini sitaki kutumia Mungu, mambo ya Mungu hayataki ujanja ujanja. Hayataki utumie kambinu fulani kumsaidia. Hayataki uruke fence kumsaidia. Hayataki utumie nguvu kumsaidia. Na nakumbuka niliomba tu nikamwambia Mungu, maana nsie nikalazimisha matakwa yangu nikifikiri wewe ndio unataka. Na nakumbuka kwamba tulipoenda kwenye kikao kile, hata sikutaja, mimi nilikuwa nimekaa tu najitahidi kabisa, lakini nimemwambia Mungu utakalochagua ndio zuri. Ndio wale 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 ndio walikuwa wa kwanza kutajwa na kupitishwa.
Amina.
Na then nikagundua kwamba tunajitesa bure. Nagombana na mtu mwisho unaweza ukajikuta umepata majeraha au vidonda vya tumbo. Msemelee tu kwa Mungu kama ni hivyo. Yaani mpeleke kwa Mungu alafu Mungu atanyosha. Kwa hiyo nilikuwa nakaza hii point kwamba uwe mwangalifu unapotumia nguvu, usije ukadhani unafanya kazi ya Mungu. Yaani nazungumzia hata kwa watoto pale. Unawachapa, kumbe kilicho ndani yako ni hasira zako tu. Na hii ina maana nyingine. Kwa hiyo ushuhuda mkuu wa Kristo ni maisha yaliyobadilishwa, na tunaupata hapa kielelezo cha hawa watu wawili ambao ni wana wa ngurumo, Yakobo na Yohana.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, wamishionari wa kwanza wa Yesu akiwa duniani kwa mujibu wa somo letu ni akina nani na tunajifunza nini kupitia uzoefu wao?
Nashukuru sana mwenyekiti. Nadhani nikirudi tena kwa mchungaji Mika alivyolieleza vyema swala la badiliko la Yohana, ninashangazwa jinsi ambavyo Bwana Yesu aliwapatia jina bandia. Kumbe hata leo kuwa na nickname sio jambo la ajabu. Wengine wananiita Bob, lakini sio jina langu halisi, ni Robert. Lakini basi nalo lipo katika majina rasmi bandia, kifupi cha Robert. Sasa usikasirike sana ukipewa jina bandia, alimradi halina ujumbe hasi.
Sawa sawa.
Na Ila wale walikuwa tabia
Wali mwanzoni.
tabia yao ya awali. Sioni kama Yesu anapokuja kwenye Ufunuo anamwambia mwana wa ngurumo.
Nadhani sasa anajulikana zaidi kama Yohana Mpendwa, yule
Yes. Kuna badiliko.
badiliko kubwa.
Katika swali ambalo umeniuliza mwenyekiti, ninawiwa kuangalia sehemu ya Jumanne ambapo ninaona wale watu ambao wanatajwa zaidi ya mara moja. Ni tukio lile la wale waliofukuzwa, walioondolewa mapepo katika nchi ya Wagerasi. Ndio hasa ambao hata mwandishi wetu anapendekeza ndio wamishonari wa kwanza. Wamishonari wa kwanza. Na kwa mujibu wa somo letu hawa wanakuwa wa kwanza kwa sababu hata wanafunzi walikuwa hawajatumwa waende tu hivi kabla ya tukio kama hili. Wale hasa mmoja kulingana na Marko nadhani, Mathayo anasema kulikuwa na wenye pepo wawili. Lakini Marko anasema mmoja. Si muhimu sana kwa idadi, kwa sababu swala hapa ni tukio na kile ambacho kilifanyika ambacho ni ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu inavyoonekana huyu mmoja ndiye ambaye alikuwa labda active zaidi, alikuwa katika namna hiyo ya hata baada ya tukio anaonekana ndiye anayekuja na kumwambia Bwana, ninataka kwenda na wewe. Bwana anamwambia usije na mimi, rudi, nenda nyumbani kwenu ukawaambie matendo makuu ambayo Bwana amekutendea. Na kwa kweli, kwa ushuhuda ule, watu wa Mungu, watu wengi wa kule Gerasi walishangaa, walishuhudia ya kwamba kweli Kristo ni Masihi, Kristo ni Mungu. Ukifikiri picha ya haraka tu, kutoka mtu ambaye alikuwa akifungwa minyororo, sio kamba, anafanya hivi, mnyororo unakatika, chuma kinakatika, majeshi ya pepo yaliyokuwa ndani yake. Sikutaka kuchukua muda sana kuzungumzia nguvu za mapepo, lakini tumeishuhudia hii mara nyingi. Hata hivi karibuni, juma lililopita, nilikuwa mahali fulani na mama mmoja alipitia uzoefu mgumu sana, na nguvu ya mwovu inafanya mtu wa kawaida anakuwa kana kwamba ni mtu mwenye nguvu kubwa, na wanaume karibu 15 na wakumbuka wananyang'ang'ana kumshikilia mpaka alipoombewa. Bwana aliposikia dua, mtu huyo huyo alikuwa dhaifu kweli kweli, na anasema ninajisikia mwili wote unauma na nina udhaifu. Ni ile nguvu imefanyaje? Imeondoka, maana haikuwa ya kwake, na mwili wake umeshaumia, umejeruhiwa kutokana na hilo. Sasa hawa wanapokuja hivyo pia baada ya tukio la kutolewa pepo, wanakuwa kweli wamishonari ambao maisha ni ushuhuda wa habari za Yesu. Sio tu tendo la kusema tu Yesu ni mwema, analisha watu chakula, alafu watu wanapokuja sasa, huyu yule ambaye alikuwa anakata nani minyororo ya chuma, leo ndiye huyu. Pengine hata nywele zilikuwa za ajabu ajabu, muonekano wa kutisha, ghafla unamuona mpaka unauliza, hivi ni wewe au ni mtu mwingine? Mungu anapofanya badiliko katika sura ile ya 8 ya Mathayo inasema kitu ambacho nilikipenda sana. Naomba niende pale na mpenzi mtazamaji.
Sana sana.
Mathayo sura ya 8, usome nami katika aya 2-3 pale. Uzoefu huu unapofikia kilele, neno la Mungu linasema hivi. Nasoma kuanzia aya 28, pengine nitaenda mpaka aya 34, ni ibara fupi. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno. Ile sijui ni ndio sasa hasira ya mwovu, sasa hii sio ya Mungu. Anasema wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakasema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hapo hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona, sasa hao wengine nao wakaanza mambo yao, walimsihi aondoke mipakani mwao. Biashara si zimeharibika. Lakini ninachoguswa nacho ni kwamba hata kabla hata hao watu walioponywa kwenda kuhubiri, walioshuhudia tayari wameenda. Ushuhuda wa mabadiliko ya maisha una nguvu kuliko maneno ya mdomoni.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, na washukuru wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni somo la 11 hili katika robo hii ya tatu ya mwaka 2020 kueleza habari za Yesu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia hapa. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 11, kueleza habari za Yesu. Ni katika robo ya tatu ya mwaka 2020, tukiangalia kitabu cha kutafuta marafiki kwa ajili ya Yesu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini umebarikiwa sana na maelezo ya awali ya wachungaji hapa. Na sasa tunarejea tena Mchungaji Mika. Je, suala la kuokolewa linaweza kuwa la hakika kwangu binafsi?
Yes, ma'am.
Na tunawezaje kuepuka kiburi cha kusema, cha kujisikia kuokolewa?
Asante mwenyekiti, nadhani la msingi kweli kwenye somo letu la leo, kwa sababu tunazungumza kwamba ukiokolewa ndo unaenda kuambia watu kile ambacho Yesu amekutendea. Huenda swali gumu lingekuwa, kama wewe mwenyewe huna uhakika kuwa umeokolewa, kwa nini unaenda kuambia wengine? Yaani sawa na kwamba unatumia dawa huna uhakika kama inatibu. Sana sana unajua utakaomwambia kwamba nimejaribu, jaribu na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwamba sisi wenyewe tuamini kwamba tumeokolewa. Mwandishi anasema huenda moja ya sababu inayotufanya tusiseme tumeokolewa ni maneno ya Ellen White katika ukurasa wa 136, ile ibara ya pili, kuna kitabu kimeandikwa pale Christ Object Lessons. Anasema Mama White, ngoja nisome tu ile sehemu, anasema baadhi ya Wakristo wa Adventista wana hofu ya kukubali fundisho la Biblia kuhusu uhakikisho wa wokovu kwa sababu ya kauli ya Ellen G. White inayoonyesha kuwa haitupasi kamwe kusema kuwa tumeokoka. Lakini mwandishi hakomei pale, anasema uchambuzi wa kina wa kauli hii hudhihirisha kuwa alikuwa akizungumza katika muktadha wa ukiokolewa umeokolewa daima.
Umeokolewa daima.
Yaani kwamba hutafanya dhambi tena, huwezi tena kuanguka. Sasa nadhani turudi pale kwenye sehemu ya Jumatano.
Ndio.
Katika maelezo ya awali yaliyoeleza Pastor Tuvako, alituonyesha bayana kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Waefeso 2 mstari wa 8.
Kwa njia ya imani.
Na kwa kweli Biblia inatuonyesha kwamba wale wanaompokea Yesu, ukishampokea nadhani mwenyekiti nisome hili fungu kwa sababu Nisome Yohana wa kwanza 5 mstari wa 12 na 13. Yohana wa kwanza 5, kuna mafungu mengi lakini kwa sababu limeandikwa kwenye mwongozo wetu ni vizuri kulisoma hilo.
Yeah.
Mstari wa 12 anasema hivi, hata nikianzia fungu la 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Naye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana hana huo uzima.
Ana.
Sasa ushahidi wa Biblia ni kwamba mtu akimwamini Yesu,
Mm.
akimwamini na kumruhusu Yesu, Yesu anaingia ndani yake.
Amina.
Na tumesoma pale kwamba anasamehewa dhambi zake, anaondolewa adhabu yake, alafu anaondolewa chini ya utawala wa shetani, anakuwa chini ya utawala wa Mungu. Kwa maelezo ya Biblia ni kwamba mara Yesu anapoingia ndani na kukaa ndani yako, wewe ni mtakatifu, umeokolewa, umeokoka. Hiyo najua watu wanasema umeokoka inawasumbua, lakini ukiangalia kwenye Biblia, Biblia imetumia sana yani maneno waandishi, hata nyaraka nyingi za Paulo anawaandikia wale aliokuwa anaandikia, tena anawaandikia kuonya juu ya makosa fulani, lakini anawaita kwa watakatifu wa Mungu walioko Korinto.
Mm.
Ule utakatifu si wetu, ule utakatifu ni wa Yesu ambao tunavikwa.
Amen.
Na kwa hiyo tunapoitwa hivyo ni kwa ajili yake, na inakuwa ni mwanzo wa Yesu sasa kutukarabati.
Amen. Mm.
Na kwa sababu hiyo, kama wao waliitana watakatifu, na mhubiri mmoja alisafiri kuja kutoka Dar es Salaam akaja Morogoro wakati wa mwaka huu makambi, akaongea mpaka akawa anaita wale watu watakatifu wa Mungu mlioko huku Morogoro. Kwa sababu tunapewa utakatifu wa Yesu, ile kuwa justified, kuhesabiwa haki. Tunavikwa haki ya Yesu kama vazi. Mungu anapotutazama hatuoni sisi, anamuona Yesu, maana sisi tuko ndani yake. Na hiyo ni hatua ya kwanza, na kwa sababu ya hatua ile tunaweza kuitwa watakatifu. Na kwa utakatifu huo tusikatae kuitwa, vinginevyo tuseme hatujamruhusu Yesu kuingia ndani.
Yeah.
Lakini huyo mtakatifu ana mambo mengi bado ya kujifunza. Kuna vitu vingi hajavielewa.
Yeah.
Kwa atakuwa anafunuliwa, anamruhusu Yesu tena anafanya mabadiliko. Anafunuliwa, anapiga hatua. Na hii tunaita ndio ile hatua ya utakaso ambayo itakuwa ni ya maisha yake yote ambayo yameenda mpaka labda mlango wa rehema utakapofungwa. Kwa maana nyingine, kwa fundisho la Biblia tunapaswa kukubali kuwa na uhakika kwamba tumeokolewa kama kweli tumempa Yesu.
Amina.
Yohana alisema tumempa Yesu mioyo yetu. Yohana alisema wapenzi, alikuwa anazungumza kwamba hatujajua itakavyokuwa tutakapoonana na Yesu, lakini anasema tutakapoonana tutafanana naye. Lakini kuna mahala amesema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Sasa. Na atakapofunuliwa anasema tutafanana naye, lakini anasema sasa. Kwa maana nyingine, mara ile ninaposalimisha maisha kwa Yesu, niamini. Shida yetu ni kwamba mara nyingi unataka upate kahisia fulani hivi kanatembea ndani kakuonyesha utakatifu fulani, kama msisimko fulani hivi.
Msisimko fulani hivi.
Unajua hata tunapoomba unataka ukiomba usikie kahali fulani hivi, nasema ombi limefika. Hapana, fundisho la Biblia uamini. Kwa hiyo katika hili niseme tena, mwenyekiti, kama jibu kwa swali lako, sisi wote tuliokubali tukampa Yesu maisha yetu tumeokolewa. Tuna huo uzima. Tutumie lugha iliyotumika kwenye Biblia, tumeokolewa, tuwe na uhakika.
Yeah.
Yaani ili mradi umemkabidhi Yesu maisha yako, usianze kusema sijui akija nitaokolewa, sijui labda mimi sielewi, sijui na nini, kwa sababu hoja ni kwamba yeye akae ndani.
Kama mmoja alivyosema siku moja, sema Bwana akipenda nitaenda mbinguni.
Bwana akipenda.
Kumbe bado hajapenda.
Kumbe alipenda, anataka ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Tayari alishapenda.
Kuna tamko hapa nimelipenda, lilitolewa na mtu mmoja, mhubiri mmoja, na mwandishi wetu ameliweka ukurasa wa 129.
Naam.
Anasema kuna Wakristo waaminifu wanaoishi katika hali ya mashaka daima, wakijiuliza ikiwa wataweza kuwa wema kiasi cha kutosha kuokolewa. Kama mhubiri mwenye busara Mzee alivyowahi kusema, ninapojiangalia sioni uwezekano wa kuokolewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ninapomwangalia Yesu sioni uwezekano wa kupotea.
Naam. Amina.
Na najua huu hapa ndipo panapoleta tofauti ile ya amani ambayo Yesu anatupatia.
Mm.
Kama hatujafika mahala pa kuamini kwamba ameingia anatawala, utaipataje amani? Hatutakuwa na hiyo amani. Kwa hiyo hapa tunachoonyeshwa ni kwamba ili mradi kwa neema ya Bwana tumemruhusu Yesu ameingia, tuna uhakika na wokovu. Kuna paragrafu hapa inasema kitu ambacho nadhani cha muhimu zaidi ya mwisho pale.
Mm.
Daima tuna uhuru wa kuchagua kumwacha Mungu.
Mm-hmm.
Lakini tunapopata uzoefu wa upendo wake na kuelewa kina cha kafara yake, tusichague kumwacha yule ambaye anatupenda sana. Siku kwa siku tutatafuta fursa ya kushiriki na wengine neema tuliyoipata katika Yesu. Kwa maana nyingine, kwa kuwa tungali na mwili huu wa dhambi. Unajua si kwamba ukimpokea Yesu anabadilisha huu mwili. Huu ni mwili wa dhambi. Paulo alilalama sana katika Warumi, nafikiri ni Warumi 7. Anasema nalotaka kufanya silo ninalofanya. Ndio akajua, akazungumzia kwamba iko ile sheria ya dhambi.
Ndio.
Huu mwili unataka dhambi. Na kuna siku tutapewa miili ambayo sasa sio ya dhambi wala sio ya kufa na haiharibiki.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ili mradi ipo, chetu sisi ni kujitoa kila siku, kila siku, kila siku kuomba Roho Mtakatifu. Mwenyekiti, sikuja na dondoo hiyo, lakini kuna siku ulikuja na kitabu hapa kwenye kilikuwa kinazungumza juu ya Roho Mtakatifu,
Uamsho, hatua za uamsho binafsi.
Uamsho wa binafsi.
hatua za uamsho binafsi.
Yeah.
Ndani mle kuna dondoo ya iliyoandikwa na Ellen White ambayo inasema Yesu kila siku alikuwa anaomba Mungu amjaze Roho Mtakatifu upya.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Na kwa hiyo maisha ya Mkristo tangu aingie ndani ya Yesu ni kujisalimisha kwa Yesu kila siku, kila siku, kila siku. Na yeye ameahidi kwamba ana uwezo wa kutulinda na kutufikisha salama mbinguni. Mwandishi huyo Yohana ambaye ndio ametuandikia hili fungu, sitasoma sasa, anasema kwamba watoto wangu wadogo nimewaandikia ili msitende dhambi.
Ndio.
Lakini mmoja aliwahi kusema ukishakuwa ndani ya Yesu, hata ukiteleza unateleza kama mtoto wa Yesu, unasimama kama mtoto wa Yesu. Kwa nini tumfikirie Mungu yeye ni mkatili, amesimama na fimbo tu anachapa watu au anawafuta kisiku akiumba tu? Mbona sisi watoto wetu wanapojifunza kutembea, akitembea asipoweza hivi akisimama humtandiki na kumsukuma kule. Hata Mungu anatufanyia kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo yule alisema kama itatokea kwa uzembe wako ukashindwa kusimama, yani ukateleza, unasimama kama mtoto wa Mungu.
Yes.
Hoja hapa ni kwamba imetupasa ili tuweze kushuhudia vizuri, lazima sisi wenyewe tuwe na uhakika na wokovu. Kama hatuna, tunawapelekea nini? Lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba kila ambaye amemruhusu Yesu akae ndani yake ameokolewa au anao ule uzima, na yeye ni mtoto wa Mungu na anapaswa tu adumu. Na kwa hiyo kwa ujasiri unapopeleka ujumbe ule ukiwa umejawa na Roho wa Mungu, nenda kama mtoto wa Mungu, usiende kama ambaye anabahatisha aone kama Mungu baadaye atamkubali au hatamkubali.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, ni mambo gani ambayo yanafaa yaepukwe unapoenda kushuhudia kwa asiyeamini?
Nakushukuru mwenyekiti, nimeguswa sana na maelezo mchungaji Mika aliyowasilisha juu ya swala hili la uhakika wa wokovu, nikakumbuka ile Waebrania 10. Waebrania 10 aya ya 19 inaposema, sasa basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Yaani sio labda, ipo, ilishatolewa kwa ajili yetu. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Anaendelea kueleza jinsi ambavyo tunapokuwa jasiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi, maana Kristo ametuahidi kwa uhakika kwa kafara yake. Unapokuja kwenye swali lako ambalo kimsingi linanifanya nifikirie juu ya Mambo ya kujihadhari katika namna ya kuwasilisha ushuhuda. Ninakumbuka sehemu ya mwongozo wetu ambayo inatamka kitu kwenye ukurasa 125. Mambo ambayo ni vizuri kuepuka katika kumshuhudia asiyeamini, kwa sababu kuna namna ya kuwasilisha ujumbe kwa yeyote, hata kama ni kwa mtu ambaye ni ndugu, unawasilisha habari ya kifo, kuna namna ya kuiwasilisha. Siku moja mtu mmoja alinipa habari ya kifo cha mtu wa karibu na mimi. Ni miaka mingi kidogo imepita, lakini aliiwasilisha kwa namna ambayo dakika 2-3 mbele aliomba radhi, kwa sababu aliona mshtuko na aliona jinsi ambavyo mambo yalibadilika ghafla. Ni kweli sikulia, lakini niliduaa. Na hata habari njema ina namna ya kuiwasilisha.
Yeah.
Na anaisema hivi kwenye ukurasa ule, nisome ibara ya katikati mstari wa pili au sentensi ya pili inasema, au ya tatu: ikiwa ushuhuda wetu umejengwa tu juu ya kujaribu kuwathibitishia kuwa yale tunayoamini ni ya kweli na yale wengine wanayoamini ni ya uongo, tutakutana na upinzani mkubwa. Anasema namna bora ya kupeleka ushuhuda kwa asiyeamini ni kumfanya aone kile Yesu alichokutendea, ni kumuonesha Kristo, ni kufanya kama kile ambacho kielelezo hiki kimetumika mara nyingi mahali pengi, kwamba utajuaje noti isiyo ya halisi iliyo bandia? Unawasilisha iliyo halisi. Hupambani sana kutafuta zile zilizo bandia, kutafuta makosa yale ambayo yapo kila mahali, huyu amebadilisha hiki akabadilisha. Wewe unajua kilicho halali ni hiki, kiweke kile na uza hicho. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwandishi wetu wa lesoni hii au mwongozo huu, yeye ni mahiri na ni mashuhuri duniani kwa kufanya hiki kitu, kumwasilisha Kristo kama ushuhuda mkuu na kuruhusu ulimwengu unaomsikiliza na kumuona umfuate huyo. Na hivyo ninaguswa kusema hili kwamba vinaweza kuwepo vitu vingine vingi, lakini kwa kweli jambo la msingi la kuepukwa katika kupeleka injili au habari njema kwa wasioamini ni kukazana kuzungumzia makosa au uongo badala ya kukazana kuzungumzia ukweli. Tunauza kweli. Hiyo ndiyo tunayoiwasilisha na hiyo ndiyo itakayookoa. Yesu akiinuliwa juu atavuta wote kwake.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa ni jambo gani juu sana kuliko yote uwezalo kulitumia kufanya ushuhuda wako uwe na maana, Mchungaji Mika?
Asante mwenyekiti. Nimemsikia hapo pastor akisema unakazana kusema, wakati mwingine anazungumza mtu kuonyesha makosa zaidi kuliko kuonyesha wema, au unamzungumza sana shetani na nguvu zake kuliko nguvu za Yesu. Kwa hiyo watu wanatoka
Wakati mwingine hata nyimbo, pastor.
tunaimba zaidi juu ya makosa na shetani ni mbaya, ni hatari, baada ya kuimba juu ya Yesu na ukuu wake na uweza wake na ushindi wake na wema wake na basi nafikiria imeniongoa mimi.
Shetani. Yeah. Hasa kwenye chorus. Na mimi pia.
Nilikuwa tunataka kukiri jinsi ambavyo hapo umenipatia neno. Mwenyekiti, jambo la juu sana, nimekumbuka ile aya iliyoandikwa katika Wagalatia 2 mstari wa 20 ambapo Paulo anaandika kwa Wagalatia, anasema nimesulubiwa pamoja na Yesu, lakini anasema ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yesu aliwahi kutamka kwamba mtu anayetaka kumfuata Achukue msalaba wake ajitwike msalaba wake amfuate. Na mwandishi alikuwa anapendekeza msalaba si kitu kizuri, naumiza. Inaumiza. Kumfuata Yesu kunajumuisha kuacha vitu fulani. Kwa wengine wanafukuzwa nyumbani, kwa wengine walizoea maburudisho mengi wanayaacha, na nyakati zingine inaumiza kwamba vile vitu umeviacha. Na mwandishi ametuandikia kwamba katika historia kwenye Biblia kuna watu wengi waliojinyima mno kwa ajili ya Bwana. Lakini anasema inapokuja kwenye kushuhudia, jukumu lao si kueleza jinsi walivyojinyima. Jukumu lao ni kueleza kile ambacho Yesu amefanya kwao.
Amen. Amina.
Unajua, ninapenda ushuhuda wa yule mwanamke tulisoma kwenye mwongozo ule Msamaria.
Naam.
Njoni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote.
Yeah. Amen.
Haidhuru kwamba je, yawezekana huyu ndiye yule Masihi. Interestingly, yule mama hata hahangaiki kueleza mambo gani amemwambia. Yeye anawaambia njoni muone mtu yule. Na sielewi mimi alikuwa anaielezaje. Unajua ukisema hivyo tu afu unaona kijiji chote kinafuata.
Yeah.
Inaonyesha kwamba Roho wa Mungu alienda naye.
Amina.
Kwa hiyo na kwa hiyo ndio maana nikaangalia ili fungwa. Ni kama vile Paulo anasema si mimi bali Kristo.
Yeah. Amina.
Not I but Christ. Kwa maana nyingine anasema mimi hata ukiniona sipo tena.
Mm.
Mimi kama mimi sina chochote cha kuzungumzwa. Anayefaa kusemwa sasa ni Yesu. Kwa hiyo ukiona chochote kizuri ni Yesu. Kwa hiyo yeye anasema na kuna mahala Paulo katika Wafilipi aliwahi kusema kwamba mimi kama niko hai ni kwa ajili yenu, lakini kama Bwana angeniuliza kwamba ningechagua kupumzika. Which means anachosema maisha baada ya kuwa mtu amejisalimisha kwa Yesu, yeye hayupo anaye, ni kama vile Biblia ilivyosema Yesu, Yohana alisema yeye hana budi kuongezeka bali mimi kupungua. Wewe unapungua kabisa, unapotea. Yesu anakuwa ndiye anayeinuliwa. Kwa hiyo ni nini kinaweka nguvu katika ushuhuda wako? Kumuinua Yesu na yale aliyotenda maishani mwako.
Amen.
Na jambo hili tunalisema sana, ila tuna changamoto nalo wakati mwingine hatufanyi. Hata watu tunasema unapohubiri mapema uwezavyo, naenda kuhakikisha na kwamba unaenda kwa Yesu kumuinua yeye.
Amina.
Lakini wakati mwingine unaweza ukakaa unazunguka na kadana fulani ka teolojia mpaka kakaishia hapo.
Mhm.
Na bahati mbaya nyakati zingine watu wetu wametoka na visa tu fulani vya watu wakorofi.
Mhm.
Lakini mkazo hapa ni kwamba nguvu ya hii ni kama Yesu yule sasa aliyotenda katika maisha yetu. Na kwa kweli kama mtu, kwa kuwa Yesu yuko ndani ya yule mtu, utakuta tu anasema yale, hata hajikumbuki. Na mfano mwingine ni rahisi ambao huenda upo kwenye mwongozo huu ni Paulo akiwa mbele ya Agripa.
Mm.
Paulo ana fursa ya kufunguliwa, lakini Paulo yeye anaona kwamba ni nafasi ya kumtangaza Yesu.
Mhm.
Kwa sisi tunapotea, interest zetu zinapotea. Interest moja tu kubwa inajitokeza ambayo ni ya Yesu.
Mtawala.
Na inaonekana kwa ushahidi wa Biblia, tukitanguliza interest ya Yesu, haya ya kwetu mingine anashughulika nayo kiajabu sana.
Amina.
Sulemani alipoomba kwamba nipe hekima ya kuongoza watu wako, Mungu alimpa utajiri na vingine na hekima na nini vyote akampatia. Na ndiyo maana anasema kwamba Mungu kwanza ndiyo jambo la muhimu ambalo tunapaswa kulifanya, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hiyo anasema mwenyekiti, kikubwa ni kwamba tutajinyima, tutafanya nini, lakini tunajua anayetuwezesha ni Yesu, na tutakapoenda kushuhudia tutaeleza yale ambayo Yesu ametutendea na kafara yake na wema wake na upendo wake na vingi vikubwa alivyotuandalia, na hayo ndio tutakayopeleka.
Nikushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, karibu kwa ufupi tuhitimishie somo letu la leo kueleza habari za Yesu.
Nakushukuru sana mwenyekiti, nimebarikiwa sana na namna ambavyo mchungaji ameieleza hii hoja ya namna tunavyoweza kushuhudia kwa kumwinua Kristo. Somo la juma hili kwa kweli limejikita katika kuieleza habari ya Yesu. Habari za Kristo zinaelezwaje? Tumeona namna ambavyo zinapaswa ziakisiwe maishani na kwa neema yake inawezekana.
Na kwa namna hiyo, kwa sababu ameweka hilo, ni uchaguzi wetu, sio la jambo la labda, ni hakika. Na pia katika juma hili tumedhihirishiwa ya kwamba matendo yanapokuwa matokeo ya neema ya Bwana ndani yetu, tutaiwasilisha habari njema, habari za Yesu kwa namna iliyochanya itakayowagusa wote ambao wanaweza kufikiwa. Na mwisho niseme hili pia kwamba haitoshi kuamini kuhusu Kristo, inatupasa tumwamini Kristo.
Amina.
Tumwamini.
Na hivyo katika kuona huo ujumla, kuna hatua hiyo ya kutojua tu habari zake, ni kuwa nazo kama mimi, ziwe ni mimi ninayeziakisi katika maisha yangu.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, ulitaka kusema jambo?
Ni wakati pastor anazungumza nikakumbuka nilikuwa nimeandika na huu ukurasa wa 135 ulikuwa unafupisha vizuri yale mambo nilikuwa nasema.
Yes.
Nikasema nikimwelekeza msomaji na mtazamaji anaweza akaiona ile
Sawa.
ibara ya pili. Anasema hivi: kusimulia kisa cha Yesu ni kusimulia jinsi neema yake ilivyofanya kazi katika maisha yetu. Ushuhudiaji sio karama ya kiroho inayotolewa kwa watu wachache tu, ni jukumu la kila Mkristo. Wewe simulia kile ambacho Kristo amekutendea.
Yeah.
Waambie wengine imani uliyo nayo ndani ya Kristo.
Yeah.
Waeleze jinsi Kristo alivyokupatia kusudi la maisha. Na neno kusudi la maisha, yani amefanya maisha yawe ya maana kwako. Na uwe na sababu ya kuishi. Ombea kupata fursa ya kuwaeleza walio karibu nawe furaha ulio nayo kwa kumfuata Yesu. Waeleze jinsi ulivyoamini ahadi zake kwa imani na ulivyogundua kuwa ni za kweli. Waeleze majibu ya maombi yako au ahadi za Biblia ambazo ni za maana kwako. Utashangaa jinsi wengine watakavyoitikia baada ya kupata ushuhuda wa imani ya kweli.
Amina, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 11 katika robo hii ya tatu ya mwaka 2020, somo lililokuwa linasema kueleza habari za Yesu. Naamini umebarikiwa sana kwa namna ambavyo wachungaji wamekupatia uchambuzi wa kina wa namna ambavyo kueleza habari za Yesu ni muhimu na ni njia gani ambayo unaweza ukatumia. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi la kufunga.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa kutupatia fursa ya kutafakari neno lako. Asante kwa ufunuo huu wa pekee. Asante kwa kutupatia fursa ya kuwa na uhakika wa wokovu. Ninaomba Baba, kama mahala fulani tuliyumba, basi neno hili katusimamishe tena, tukuruhusu utawale maisha yetu.
Amina.
Tupatie kufurahi daima kwa imani kwamba wewe unatawala. Tupatie kukua kila siku kwa kadri tunavyojifunza na kufunuliwa na Roho wako. Baba, basi mbariki mtazamaji mpendwa. Kama kuna hitaji maalum ambalo anakulilia, ukamkumbuke na kumtendea kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.
Wachungaji nawashukuru sana.
Amen.
Amina.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Jacob Mang'ombe akituchanganyia picha na Mwai Mbuji na fundi mitambo wetu Lamek Kabwebwe. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Hadi wakati mwingine, ninakutakia baraka za Bwana.